Inama chini, wewe unasumbua nani wewe? Inama chini haraka.
Nimeinama afande.
Wewe unasumbua nani wewe? Kaa chini.
Afande, sina simu kuongea ukweli. Afande, unanifinya makende afande. Unanifinya. Afande, unanifinya makende afande.
Inama chini wewe, wacha ujinga wewe.
Unanifinya makende afande.
Kaa chini, wacha. Kaa chini.
Unanifinya makende bwana.
Unatusumbua?
Hapana. Afande, unanifinya makende.
Unasumbua nani?
Pole afande.
Unasumbua nani?
Unaniumiza mkono.
Unasumbua nani? Unasumbua nani? Huyu jamaa amevaa nguo mingi sana, ama ndio ya kuficha simu?
Sababu gani? Hiyo ndio nakuuliza hiyo swali.
Kwa nampatia pesa kwa shughuli ambaye Madam Liza anaenda kufanya, kwa sababu alipata simu kama tumetoka kwa nyumba kutombana.
Mm. Mhm.
Sasa kwa tulikuwa tumetoka kwa nyumba kutombana, ndio akapigiwa simu, kaambiwa wanahitaji watoto tano.
Mhm.
Ndio akaniambia tuhusishe Afisa George. Na
Ofisa. Jamani. Unajua unanikasirisha. Unajua nakupiga. Yaani wewe kijana ni bangi umevuta.
Unatumia mihadarati wewe? Unatumia mihadarati?
Akili yako ni mzuri.
Ya? Maneno gani unaambia afisa?
ndio hapa
Useme maneno gani unaambia afisa?
We.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Sasa unasikia mambo venye natokea hapa kwamba mayai ndio imekuwa sasa ndio ile ambayo imekuwa kinga yao.
Na hiyo mayai Afisa George anajua mahali iko.
pande ndio anajua mahali mayai iko, kwa sababu Madam Liza akimwambia niende
Mm. Mm.
Kijana mjinga huyu.
pale, pitisha kwa kila police station, utaenda nayo kwa nyumba,
Kijana mjinga.
Mm.
alafu mwenyewe utajua mahali utaiweka afande.
Mm.
Na uhakika hiyo anajua mahali mayai inafaa ikuwe kwa nyumba afande.
Mm.
Hivyo ndio mimi najua afande.
Mm. Na nikuulize hivi, niambie ukweli. Unajua ukiniambia ukweli naweza kukusaidia. Na nimekuambia tu vizuri. Si kuna huyo jamaa mlikuwa mnafanya naye kazi, mimi sitaki unifiche. Na nimeona wewe ni mzuri na cooperate na mimi napenda mtu kama wewe. Kama utaniambia ukweli, mimi nitajua venye naweza kuachilia. Cha maana tu unihakikishie umenionyesha ule jambazi mwingine na unihakikishie uniambie kama wewe ulikuwa unakuja hapa before. Umewahi kuja kwa hii nyumba?
Mimi afande,
Ha. Hapa kwa huyo askari officer umewahi ingia?
hapana afande,
Kuwa muwazi, nataka nikusaidie. Niambie ukweli kama umewahi kuja hapa. Ushawahi ingia hapa kwake hata siku moja?
hapana. Mimi huyu mahali ambayo nilikuwa naingia ni mahali alikuwa anaishi huko chini, lakini hapa kuna wakati tulikuwa tunapita tu akanionyesha.
Na huko penye ulikuwa unaishi already alikuwa ashapewa mayai tayari. Wakati ulikuwa unaenda huko kwenye unasema ulikuwa unaingia, alikuwa ashapewa hiyo mayai.
Hapana, baada ya kujuana na yeye tukaona ni huyu mtu ambaye tunaweza fanya. Hiyo wakati hakuwa amepewa mayai afande, sababu hiyo wakati ndio tulikuwa tumefanya naye kwa muda mrefu sana.
Mm. Mm.
Lakini baada tumefanya naye kwa muda mrefu tukaona huyu mtu tutasaidiana na anafanya mambo yetu inakuwa rahisi.
Mm. Mm.
Kwa hivyo una hakika Afisa George anaficha mayai hapa ndani.
Mayai iko na uhakikisha mayai iko afande.
Mm. Yo, yo, yo.
Hiyo mayai mnapewa nyinyi nyote ama inapewa mtu mmoja ndio ilinde kila mtu?
Hii huyu kijana nitamaliza sasa.
Hapana, afande, hiyo mayai ilipewa Afisa George
Anatoboa siri zangu zote.
Mm.
akifanya shughuli kila kitu kwa sawa, sababu unapata alikuja akatuambia
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Haiwezi kufanya hivyo. Unaweza toboa siri zote we
inaweza fika mahali
Mm.
kijana.
waanze kumshuku.
Mm.
Hii.
Madam Liza akamwambia usikuwe na wasiwasi, kama uko na mimi na uko tayari kufanya kazi na mimi na utakuwa mkweli kwangu, nitakulinda.
Mm. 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 Mm.
Ndio maana akaenda kuletea mayai, ndio ilikuwa inatulinda kwa kazi zetu ambazo tunafanya.
Mhm. Mhm.
Ndio maana hata unaweza ona hata naweza piga mtu risasi upate mimi hata sina wasiwasi, sababu najua kila kitu itaenda sawa tu.
Mm.
Aha.
Mhm.
Ndio afande.
Nashangaa.
Okay.
Natoboa siri.
Eh, Afisa George, unazungumzia watu kama umejificha kuja hapa.
George, kuja hapa.
Ay, ay, ay. Sema bwana ofisa.
George.
Nasikia umepewa mayai. Afisa cooperate, tuonyeshe mayai mahali iko.
Kijana,
Unaweza toboa siri wewe?
Nini?
Najua umetumaliza sasa.
Sasa kama umesema ukweli wangu unataka nifanyaje?
George.
Si umesema kila kitu kunihusu.
George.
Nataka mimi nifanyaje?
George.
Kweli sana.
Tafadhali, nataka tu tuelewane kitu moja. Nataka tuelewane kitu moja. Naomba hata kama kuna kiti itapatikana hapa ukuje hapo George. Mimi sijaelewa kitu moja. Na ni vizuri tuongee kitu hiko. Na wewe ulisema unataka nikusaidie, lakini kama kukusaidia ni hii itakuwa ni ngumu kidogo.
Lakini bwana afisa, hii mayai ikitoka imetumaliza.
Kama unataka nikusaidie, nisikize. Kama unataka nikusaidie officer.
Hii mayai ikitoka itatumaliza.
Sasa tunataka mumalize tu.
Usitake.
Sasa mayai tunataka tu mwisho mara moja. Tayari mshamaliza watoto.
Unajua sasa
George.
George, umeshamaliza hata mtoto wako.
hii mambo imekuwa, yani unaweza katoa siri zenyewe.
Sasa ulikuwa unataka nifanyaje? Wewe kama ushaanza kusema umesema kila kitu yangu.
Unajua umetumaliza. Umetumaliza.
Kama ni kutumaliza wacha tuende sisi wote.
George. Nisikize George.
Ambia rafiki yako atoe mayai.
Hiyo mayai wanasema iko wapi tafadhali?
Wewe peana mayai. Si uliambiwa uweke kwa nyumba ama
Sina muda wa
We,
uliweka wapi?
kukaa hapa.
toeni hiyo uchawi yenu.
Unatoa hey.
George.
Toa hiyo uchawi yako George.
Bwana ofisa.
Sikiza George, sitaki mambo mengi.
Peana mayai.
Kama unajua kuna kitu kama hiyo hapa, tafadhali leta hapa.
Hii kitu imeniuma.
Kama unajua
Sasa
Toa, toa, toa haraka.
iko.
George,
Kama unajua iko hapa
hii kitu
hakuna zunguka maneno mengi,
leta.
imetuua sasa.
toa hiyo mayai.
Wacha nikwambie George, kama unajua kuna kitu kama hiyo hapa toa saizi.
Toa.
Hatuhitaji mambo mengi. Kama unajua kuna kitu kama hiyo hapa, hebu itoe haraka.
Hiyo si ni uchawi yako, toa, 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 toa.
George, hatuwezi kufanya vitu kama hizo, wewe toa. Kama unajua mahali iko, wewe toa. Nakuuliza kijana, hujaniambia
Sasa mayai mimi mwenyewe unataja, najua mayai mahali iko.
mambo ya huyo mtu mwingine. Huyo jamaa mlikuwa mnafanya na hiyo operation. Mimi nimekwambia ukinisaidia kupata huyo jamaa, mimi sina shida na wewe.
Ndio afande.
Ukipata tu huyo, unipatie namba yake hata saa hizi. Mimi nitakuachilia. Mkicooperate tu mimi sina shida na nyinyi, nitawaachilia. Kama tu ukweli utaniambia ukweli. Ushanieleza mambo mengine yote nimekusikia, lakini kama utanihakikishia umenipatia hiyo namba ya huyo jamaa mlikuwa mnafanya na hiyo operation ya usiku, itakuwa vizuri kwangu sana.
Ndio afande.
Maana hauwezi kuwa wewe haujui kwamba eti huyo mtu ulikuwa unafanya naye kazi ati hauna namba yake ya simu. Hiyo si ni kweli? So kama unajua tu hiyo namba ya simu uko nayo na unajua vizuri uko nayo, nipatie. Hiyo nitakusaidia.
Afande, kusema ukweli, sisi huwa tunatumia namba mingi, lakini hiyo namba ya huyo ndio sikuisave, lakini naweza ikumbuka. Ilikuwa namba ilikuwa inaishia, namba ilikuwa inaishia juu. Kitu najua ni Mkamba, sio huko.
Mimi sina shida na hiyo. Kama unajua vizuri kwamba hiyo namba yake unaweza ipata, naomba tafadhali unipatie hiyo namba hapa. Hiyo tu ndio kitu moja naweza kukusaidia nayo. Kama unajua vizuri hiyo namba uko nayo, nataka unipatie namba ya huyo jamaa ambaye mlikuwa mnafanya naye kazi hiyo siku. Ni sawa? Hebu andika hiyo namba hapa.
Kwa simu yangu sijaishika kwa kichwa afande. Nisaidie simu yangu, chukua simu yangu afande. Ukinisaidia simu naweza angalia, sababu naweza ikumbuka afande.
Unanihakikishia kwamba hiyo namba uko nayo kwa simu yako?
Ndio afande, iko kwa sababu ndio afande.
Uko sure?
Kwa sababu alinipigia akiniambia kama kutakuwa tena na mission nyingine nimchapie.
Uko sure?
Naweza kumbuka hadi na masaa. Ukiangalia hadi masaa naweza kumbuka hiyo masaa tulikuwa nyingine afande.
Kwa hivyo unajua hiyo namba uko nayo ya ule jamaa mlikuwa mnafanya shootout naye.
Yenye alinipigia nayo.
Mr. George, naona ni kama unajificha.
Kweli? Hapana.
Tafadhali.
Kwa hivyo hiyo namba tutaipata. Kwa sababu simu yako iko station, itabidi tuende uangalie hiyo namba ndani. Na ninaomba unipatie. Na tulikubaliana na wewe kama utacooperate.
Ndio afande.
Na nisikia vizuri?
Ndio afande.
Kama utacooperate fanya nini, nipatie hiyo namba. Na wewe ndio utanisaidia kwa uchunguzi wa kufanya nini, kutafuta huyo jamaa. Si ni kweli?
Ndio afande.
Huyo nani, huyo Liz wakati mlikuwa mnafanya naye kazi, sasa hizo umeniambia vizuri alikuwa anatumia uchawi mpaka ile siku tulikuwa tunamtafuta, hiyo siku akapotea. Wewe umesema vizuri kwamba wewe ndio ulikuwa na hiyo uchawi ndio inafanya akafanya nini akadisappear, si ni kweli?
Ndio afande.
Na nini? Ile siku tulikuona wakati tulikuwa tumesimama pale mkiwa mnazungumza, nataka ukuwe wazi kabisa. Na nimekwambia mimi ukiniongelesha ukweli mimi nitafanya nini?
Ndio afande.
Nitakusaidia. Si ndivyo nilikuwa nimekwambia?
Ndio afande.
Nataka uniambie tu ukweli kabisa kama mwanaume. Maana sitaki wewe ukufie kwa sababu ya shida ya watu wengine. Si ni watu wengi mmefanya na wao kazi?
Ndio afande.
Haina haja ukufe kwa sababu ya mtu mwingine.
Nataka wewe ujisaidie kama wewe mwenyewe. Uniambie wakati mlikuwa mnaongea na Lizi pale kwa barabara mkiwa na ofisa, hebu niambie ndio ifike huyo ofisa kupewa pesa. Na wewe ulikuwa pale, wewe ukalipa pikipiki, huyo Lizi akaondoka akaenda. Alikuwa anasema anaenda wapi?
Kusema ukweli afande, akienda kule alikuwa ameenda kuangalia watoto fulani ambao inafaa, alikuwa amepigiwa simu asubuhi, wanahitaji watoto watano waende nchi ya Kongo. Ndio tukiwa pale, hata hiyo pesa tukilipa huyu, tulimlipa hiyo pesa atuweke usalama, kila kitu kuwe sawa. Ndio maana ndio ukaona hata nikamlipia pikipiki, afanyaje, aende ashughulike, aangalie watoto.
Okay.
Ndio.
Na nikuulize aje, wakati yenye nini ule wakati yenye aliondoka, si umesema vizuri kwamba ulikuwa umemlipia nini hiyo pikipiki ndiye aende afanye nini, aende angalie, umesema alikuwa anaenda kuangalia watoto.
Ndio, lakini
Aha.
kabla tujaenda ndio tuachane pale afande, ndio alikuwa tumekuwa tumetoka kwa nyumba tu, tulikuwa tumetoka kukulana afande. Ndio afande, kukulana.
Mlikuwa mmetoka? Wewe unaniongelesha vitu gani wewe? Nakuuliza mambo yenye iko siri.
Afande, umesema nikwambie kila kitu ambayo najua.
Na ndio nakwambia nataka uniambie mishoni yenye mlikuwa naye pale kwa barabara penye nilikuona mkiongea. Mkitoka na yeye pale ndio ukuje umlipie pikipiki na huyo ofisa apewe pesa. Nataka unielezee pesa alikuwa anapatia huyo ofisa za nini? Kwa sababu mlikuwa wote na kitu mlikuwa mmepanga. Huyu alikuwa anapewa pesa za kufanya nini? Pesa alikuwa anapewa za kazi gani?
Alikuwa anapewa pesa za kuweka usalama. Atuangalie kila kitu. Ile ndio ile wakati ambapo anaenda kutafuta watoto, sababu si unajua hata ndio aweze kuchukua mtoto lazima amuongeleshe kidogo, ndio hata asikuwe na maybe kuna mtu ambaye anamfuata. Ndio afande.
Sijakuelewa. Mimi nakuuliza swali unijibu na mimi nasikia unanipeleka mahali kwingine. Huyu wakati mlikuwa pale yeye akipewa pesa na Liz, si wewe ulikuwa hapo?
Ndio. Nilikuwa hapa afande.
Nauliza hizo pesa mlikuwa mnapatia kwa sababu mlikuwa na Liz, mlikuwa mnapatia huyo ofisa pesa kwa sababu gani? Hiyo ndio nakuuliza hiyo swali.
Kwa nampatia pesa kwa shughuli ambaye Madam Liz anaenda kufanya, kwa sababu alipata simu kama tumetoka kwa nyumba kutombana. Sasa tulikuwa tumetoka kwa nyumba kutombana, ndio akapigiwa simu, kaambiwa wanahitaji watoto tano. Na akaniambia tuhusishe Afisa George. Na
Ofisa. Jamani. Jamani. Unajua unanikasirisha. Unajua nakupiga. Yaani wewe kijana ni bangi umevuta.
Unatumia mihadarati wewe? Unatumia mihadarati?
Akili yako ni mzuri.
Ya? Maneno gani unaambia afisa?
ndio hapa.
Useme maneno gani unaambia afisa?
We, George.
Afande sasa amesema niseme ukweli afande. Ndio maana mimi najaribu tu kusema ukweli yote afande, ndio aweze kunisaidia afande.
Sasa nikuuliza aje?
Ndio afande.
Ama unaona nikicheka unaona kama mimi niko na akili mzuri. Wewe nikuulize, unaongea vitu za ujinga hizo kwa sababu gani? Mbona unaongea vitu za ujinga?
Hapana, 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 umesema nikwambie tu ukweli.
Unaongea vitu za ujinga kwa sababu gani?
Umesema nikwambie ukweli afande.
Nakuuliza mambo mengine unaanza kuongea vitu zingine za upumbavu. Mimi ni rika yako.
Hapana.
Mimi ni rika yako.
Hapana, hapana.
Unacheza na wewe. Wewe unacheza na unajua unacheza na nani wewe? Unajua unacheza na nani? Wewe unajua unacheza na nani?
Hapana, hapana. Umesema nikwambie ukweli hapana.
Wewe akili yako ni mzuri wewe.
Umesema nikwambie ukweli.
Akili yako ni mzuri.
Hapana.
Nakuuliza aje? Unajaribu kucheza na nani wewe? Unajaribu kucheza na nani? Mimi nakuongelesha vitu unaniongelesha vitu za upumbavu wewe.
Hapana, hapana.
Mbona unaongelesha vitu za ujinga?
Si nimejaribu kukujibu, nimejaribu tu.
Unaongelesha nani vitu za ujinga? Hii ndio mtu unaongelesha vitu za upumbavu hivyo.
Hapana, hapana, nimejaribu kusema tu ukweli wangu hapana.
Unaongelesha nani vitu za upumbavu hivyo? Hiyo ndio maswali nakuuliza. Nakuuliza vitu za akili unaniongelesha vitu za ujinga. Wewe unacheza na mimi? Wewe unacheza na mimi wewe? Unasikia? Hiyo ndio mambo tumekuja kuongea hapa.
Hapana, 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 hapana.
Wewe unanijua? Unanijua wewe? Unanijua? Unanijua?
Hapana, unaniumiza. Hapana, unanivunja mkono.
Unanijua? Unanijua? Kwa nini unaongea vitu za upumbavu?
Hapana,
Unaongea vitu za upumbavu, unaongelesha nani hivyo?
hapana, hapana.
Unaongelesha nani? Unaongelesha nani?
Nimejaribu kusema ukweli wangu hapana, najaribu kusema ukweli wangu tu hapana.
Unaongelesha nani? Unaongelesha nani wewe?
Hapana, najaribu kusema ukweli wangu.
Unaongelesha nani? Unaongelesha nani hivyo?
Hapana, hapana. Najaribu
Wewe unajua? Wewe unajua mtu unaongelesha?
kusema tu ukweli wangu hapana.
Wewe unaongea na rika yako?
Niseme kile kitu unanisaidia hapana.
Unaongea na rika yako?
Umesema tu niseme kila kitu utanisaidia afande.
Wewe officer, hiyo mayai wanazungumza iko wapi? Iko wapi hiyo mayai penye wanazungumzia? Iko wapi?
We mayai mmeweka hapo.
Sina muda wa kupoteza na officer.
Afande huyu ndiye anajua pena mayai.
Iko wapi hiyo mayai wanazungumzia?
Huyu ndiye anajua mayai mali iko afande, mimi sijui mali mayai iko.
Wewe Afisa George. Njoo njoo hapa, kuja kuja.
Hiyo mayai mnazungumzia iko pande gani?
Mayai, mayai.
Hiyo mayai iko pande gani?
Pena mayai wewe. Ah.
Najua. Tunajua nini mayai Afisa George?
Hiyo mayai iko pande gani?
Pande. Afisa George anajifanya mjanja sana. Afisa George, unaficha wapi mayai?
Hiyo mayai iko pande gani?
Hiyo uchawi yako iko wapi? Afisa George, uchawi. Onekana mko na maneno mingi sana humu. Si unajua mahali unaficha uchawi, tuonyeshe uchawi yako haraka.
Afande aliambiwa aweke mali iwezi pasuka afande. Aliambiwa hiyo mayai iweke vizuri sipasuke.
Afisa George, acha kujifanya unatafuta mayai.
Wewe officer, wewe unajua mahali uliweka hizo vitu. Kwa nini unataka kutuzungusha na unajua mahali? Si nyumba ni yako na wewe unajua mahali uliweka. Kwa nini unataka kutuzungusha? Unatuzungusha kwa sababu gani na hapa ni kwako? Si unajua hapa ni kwako?
Nitakutolea mayai.
Toa mayai, toa mayai Afisa George. Harakisha Afisa George. Wewe ni afisa. Ai, afande. Ndio hii uchawi.
Hebu weka hapo kwa meza. Weka hapo.
Sasa situpasue hii.
Tafadhali usipasue.
Hii kitu inafaa ipasuliwe hii.
Hii ukipasua umetumaliza.
Hii uchawi hii ipasuliwe yote.
Oh.
Wewe mnafanyia kazi gani?
Hii mayai ukiimaliza umetumaliza.
Afande ukipasua mayai utakuwa umetumaliza afande.
Hii mayai imetoka kwa madam Liz.
Mimi nataka hii mayai ipasuliwe saa hii.
Hii ilitoka wapi nani?
Hii itatumaliza hii.
Hii ilikuwa inafanya kazi gani?
Ipasuliwe saa hii.
Hii mawe tafadhali usipasue tafadhali.
We George, pasua hii mayai.
We, hebu kuja hapa.
Chukua hii mayai pasua hapa saa hii.
Hii ilikuwa inafanya kazi gani?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show